Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa kusema kuwa nina furaha kubwa ya kupata nafasi kuwa miongoni mwa wazungumzaji katika siku hii ya leo ya Girl Child Day event, lakini pia kutoa shukrani za dhati kwa waandaaji wa siku hii ambao ni Ladies in Islam wakishirikiana na Ar-Rahman Foundation. Asanteni sana kwa mwaliko. Jina langu ni Rafat Ali Simba, nimehitimu darasa la 7. Mimi ni mzungumzaji wa hadhara mwenye lengo la kuhakikisha kwamba watoto wanatimiza ndoto zao. Mimi ni mwanaharakati wa mazingira na nimezindua kampeni moja ya mazingira iitwayo Birthday with Tree. Mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika kitabu nimefanikiwa kuchapa kitabu kimoja kiitwacho The First Female President ama Rais wa Kwanza Mwanamke, ambacho kitabu hiki kimeandika katika lugha mbili, Kiswahili na Kiingereza, na ninavyo hapa leo. Na mwisho kabisa, mimi ni katibu mkuu wa chipukizi wa Jukwaa la Wazalendo Huru Tanzania. Nilianza safari yangu ya uandishi na kusoma vitabu nikiwa na umri mdogo. Nilianza kusoma nikiwa na miaka 3 na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilipojiunga na darasa la kwanza mwaka 2018 nchini Rwanda, nilifanikiwa kujiunga katika shule ambayo ilinisaidia kukuza kipaji changu kwa asilimia kubwa sana, kwa kuwa katika shule ile ilikuwa ikihost event mbalimbali ambazo zilinisaidia kukuza uwezo wangu. Event hizo zilikuwa ni pamoja na spelling bees na reading competition na zingine nyingi. Kupitia event hizo iliniongezea upendo wa kusoma vitabu na kuandika summary fupi, na kadri umri ulivyokuwa niliendelea kuishi upendo huu wa kusoma na kuandika vitabu. Kama nilivyotaja, nilikuwa tukiishi Rwanda kipindi hicho nilivyojiunga darasa la kwanza, na tulivyokuwa tukirudi kipindi cha likizo hapa nchini Tanzania, nilikuwa nikienda katika book club ambapo mama alinitafutia kwa ajili ya kujiendeleza katika kipaji changu kiupande wa masuala ya uandishi na kusoma vitabu. Lakini kutokana na ugonjwa wa corona uliotokea mwaka 2020 huko nchini Rwanda, tulipitia lockdown ambapo tulikaa nyumbani miezi 6 na baada ya hapo kufanya online classes, lakini familia yangu iliona kuwa janga hili lilikuwa likinirudisha nyuma, kwa hiyo tukaamua kurudi hapa nchini Tanzania mwaka 2021. Tulivyorudi hapa nchini tuligundua kuwa ile book club tuliyokuwa tukienda ilifungwa kutokana na corona, na hivyo mama akaanza kunitafutia book club nyingine ambapo alifanikiwa kupata book club ya Mwanga Mpya Academy ambayo ndio nikienda sasa, ndio nikafanikiwa kukutana na mentor wangu Mr. Justin Kakoko ambaye ndiye alini guide na kunisaidia katika safari yangu nzima katika kunifungua zaidi, kugundua kipaji changu kwa undani na kunisaidia kuweza kuandika kitabu, kuwa mzungumzaji wa hadhara na vitu vingine ninavyovifanya. Kupitia book club hii, mentor wangu na familia yangu kwa ujumla, nimeweza kutimiza malengo yangu na bado niko kwenye safari ya kutimiza malengo yangu. Familia yangu haikunikuza tu kiupande wa elimu ya duniani, pia ilinikuza kiupande wa elimu ya dini ambayo itanisaidia hapa duniani na akhera. Familia yangu iliniendeleza kimasuala ya dini ya Kiislamu katika namna mbalimbali. Kama nilivyotaja, nilikuwa nikiishi Rwanda.
Hivyo kipindi hicho mama ndiye alikuwa akinifundisha Qur'an, na baada ya kipindi fulani mama akanitafutia ustadhi wa kuwa ananifuata nyumbani na kunisaidia kiupande wa kunielimisha juu ya Qur'an tukufu na masuala mengine juu ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Changamoto kubwa niliyokuwa nikikutana nayo ni utofauti wa lugha. Kipindi hicho ile nchi ilikuwa ni ngeni kwetu, kwa hiyo tulikuwa tunapata changamoto ya mazungumzo kati yangu mimi na ustadhi. Lakini baada ya muda tulivyorudi hapa nchini Tanzania, mama alinitafutia ustadhi mwingine ambaye ndiye ambaye ananifundisha mpaka sasa. Hivyo changamoto hiyo ya utofauti wa lugha ilipotea. Hivyo sasa naendelea vizuri katika masuala ya kujifunza Qur'an na dini yetu ya Kiislamu kwa ujumla. Lakini pia nimeshiriki katika kuikuza dini yetu ya Kiislamu kwa namna mbalimbali, ambapo mama huwa anaandaa matamasha ya juu ya malezi ya mabinti wa Kiislamu, ambapo katika mojawapo wa matamasha hayo ndo nilipata nafasi ya kukutana na Auntie Salha Aziz ambaye ndiye mkurugenzi wa Ladies in Islam, ndio aliyenipa mwaliko wa kuhudhuria katika event hii. Asante sana. Lakini pia nilihudhuria mkusanyiko ambao mama aliuandaa kwa ajili ya malezi ya binti wa Kiislamu pale nyumbani, na nilikuwa ni mzungumzaji pia, kwa nilipata fursa ya kuweza kuzungumza na mabinti wenzangu na kupata elimu juu ya malezi yetu kwa kufuata misingi ya Qur'an yetu tukufu, lakini mafundisho pia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia huwa ninaongozana na bibi yangu katika kuhudhuria madrasa ya watu wazima, lakini pia tulishawahi kusafiri hadi nje ya mkoa kwa ajili ya kuhudhuria tamasha la malezi ya mabinti wa Kiislamu, lakini pia nishawahi kuhudhuria kongamano la Umoja wa Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Sasa theme ya leo ambayo ni mtoto wa kike na uongozi, tumshirikishe sasa. Mimi ni kiongozi katika masuala mbalimbali. Kwa mfano, kabla sijahitimu darasa la saba nilikuwa na nafasi ya kiongozi wa darasa, nilikuwa ni dada mkuu wa shule yangu, lakini pia mimi kama nilivyotaja katika utambulisho wangu, mimi ni katibu mkuu wa chipukizi wa Jukwaa la Wazalendo Huru Tanzania, lakini pia nishawahi kushiriki katika uchaguzi wa chipukizi wa Chama cha Mapinduzi. Kupitia fursa hizi zote, familia yangu imenisaidia sana katika safari yangu nzima ya kukua katika misingi bora ya Kiislamu, lakini pia kuniwezesha katika masuala mengine mbalimbali ambayo yataniwezesha kuwa ni binti wa Kiislamu mwenye mchango mzuri katika taifa letu. Kwa hiyo nashukuru sana familia yangu na wengine wote ambao wamenisaidia katika safari yangu kwa ujumla, kwa kuwa wamenisaidia kujenga msingi ambao utanisaidia kuwa ni binti wa Kiislamu mwenye staha na ambaye nitakuwa na mchango mzuri katika maendeleo ya taifa letu, lakini pia kwa kuunga mkono juhudi za serikali yetu chini ya uongozi wa rais wa kwanza mwanamke, rais wa awamu ya sita, Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kuhitimisha, ninatoa shukrani tena kwa Ladies in Islam wakishirikiana na Ar-Rahman Foundation kwa kunialika katika siku hii ya leo ambapo tunaadhimisha Girl Child Day event juu katika theme ya mtoto wa kike na uongozi, tumshirikishe sasa. Nihitimishe kwa kusema asanteni na asalamu alaykum wa rahmatullahi.